Wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima ameteuliwa kuwa naibu waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima ni mbunge wa Singida Mjini. Aidha, kutokana na umuhimu wa sekta ya kilimo, ili kuongeza nguvu katika usimamizi wa sekta hiyo, Mheshimiwa Rais ameamua kuongeza naibu waziri mwingine mmoja katika wizara hii. Hivyo amemteua Mheshimiwa Omari Tebweta Mgumba kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Omari Mgumba ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki. Katika mabadiliko haya madogo pia Mheshimiwa Rais amewabadilisha wizara mawaziri wawili wafuatao. Kwanza, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa amehamishiwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Na Mheshimiwa Mhandisi Isaac Alois Kamwelwe amehamishiwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kutoka Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Rais vile vile amefanya uteuzi wa makatibu wakuu na manaibu wa makatibu wakuu kama ifuatavyo. Amewateua makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu wanne kama nitakavyoorodhesha hapa. Kwanza, amemteua Dr. Moses Mpogole Kusiluka kuwa katibu mkuu Ikulu, na huyo anajaza nafasi ambayo imeachwa na Balozi Alphayo Kidata ambaye aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Kusiluka alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pili, amemteua Dr. Rashid Adam Tamatama kuwa katibu mkuu wa uvuvi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kujaza nafasi iliyoachwa na Dr. Yohana Budeba ambaye amestaafu. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Rashid Tamatama alikuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa uvuvi, yaani Tanzania Fisheries Research Institute TAFIRI. Na pia amemteua Meja General Jacob Kingu kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ili kujaza nafasi iliyoachwa na Meja General mstaafu Projesti Anatory Rugasira ambaye amestaafu. Kabla ya uteuzi huu, Meja General Kingu alikuwa mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, yaani National Defence College. Manaibu makatibu wakuu walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Balozi Joseph Sokoine ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais ili kujaza nafasi iliyoachwa na Mheshimiwa Jaji Butamu Kasuka Filipo ambaye aliteuliwa hivi karibuni kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Joseph Sokoine alikuwa balozi wetu Tanzania nchini Brussels, Ubelgiji. Naibu katibu mkuu mwingine aliyeteuliwa ni Bwana Ramadhani Kailima ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani. Kabla ya uteuzi huu alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yaani NEC. Mwingine aliyeteuliwa kama naibu katibu mkuu ni Profesa Caesar Donald Tumbo ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo ili kujaza nafasi iliyoachwa na Dr. Thomas Didimu Kashililah ambaye amestaafu. Kabla ya uteuzi huu, Profesa Tumbo alikuwa mkurugenzi mkuu wa CAMARTEC, yaani Center for Agriculture Mechanization and Rural Technology iliyoko Arusha. Na mwisho ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa nne ni Bwana Mathias Baz Kabunduguru ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kabunduguru alikuwa mkurugenzi wa uendelezaji wa sera katika Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Vile vile Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa balozi mmoja ambapo amemteua Balozi Hassan Simba Yahaya kuwa balozi wa Tanzania katika nchi ambayo itatangazwa baadaye. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Hassan Simba Yahaya alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Ndugu wananchi, vile vile Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yaani NEC, ambapo Bwana Athmani Juma Kihamia ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa uchaguzi ili kuchukua nafasi iliyoachwa na Bwana Ramadhani Kailima. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Athmani Kihamia alikuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha. Na mwisho, napenda kuwafahamisha uteuzi aliofanya Mheshimiwa Rais wa makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao kuwa makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwanza ni Mheshimiwa Jaji Mbaruk Salim Mbaruk ambaye anakuwa kamishna wa tume pamoja na kuwa makamu mwenyekiti wa tume hiyo ili kujaza nafasi iliyoachwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamid Mahmud Himid ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Wa pili ni Mheshimiwa Jaji mstaafu Thomas B. Mihayo na watatu ni Mheshimiwa Balozi Omar Ramadhani Mapuri. Kwa wale wote ambao wanapaswa kuapishwa, tarehe ya kuapishwa itatangazwa baadaye. Asanteni sana kwa kunisikiliza.